الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإسلام، والحمد لله الذي هدانا بالإسلام، والحمد لله الذي أرسل محمدا بدين الإسلام ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا في جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ Ahibati fillah, ndugu zangu Waislamu, hakuna siku ambayo ni hatari duniani kama siku ya Krismasi. Hii ndo siku iliyokuwa hatari mbele ya Mungu duniani. Uhatari wake imekaribia ardhi hii kupasuka pasuka na mbingu ikachanika chanika na majabali yakapeperushwa pale walipodai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Mwenyezi Mungu anasema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwingi wa huruma ana mtoto. Takadu samawati yatafattarna min, kauli hii imekaribia mbingu kuchanika chanika na ardhi kupasuka pasuka, watakhiru aljibalu hadda, na majabali yakapeperushwa pale walipodai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan, Mwenyezi Mungu ana haja gani ya mtoto ndugu zangu? Kwani iko siku Mwenyezi Mungu atakuja kufariki amtafute atakayemrithi mali yake, au iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuzeeka na atakuwa kipofu amtafute mtoto wa kumuonesha njia? Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hana hizi udhaifu ambaye viumbe wako naye. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda, vyote vilivyo katika mbingu na ardhi siku ya Kiyama vitakuja mbele ya Mungu vikiwa ni waja wa Mungu, watumwa wa Mungu. Hakuna mtu atakuja kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, sijui huyu ni jamaa yake Mungu, huyu yuko karibu na Mungu zaidi. La, la, wote hao watakuwa ni watumwa mbele ya Mungu. Kwa hivyo hii ndio siku iliyokuwa hatari ndugu yangu, na katika sifa za waumini wa hali ya juu, wewe kama Muislamu unapotaka kujijua mimi ni katika waumini wa kweli, Mwenyezi Mungu anawasifu hawa, anasema walladhina la yashhaduna zur. Waumini wa kweli ni wale ambaye hawasherehekei sherehe za sikukuu ya makafiri, ayadul kufar. Saidina Umar radhiallahu anhu anasema kaeni mbali na sherehe za sikukuu za makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuzaa mtoto ndugu zangu, hajazaa wala hajazaliwa, hana mwanzo wala mwisho. Na leo kuna baadhi ya watu malasafu shadid, ndio unaona leo katika baadhi ya Waislamu malasaf wanaingia katika kusherehekea sherehe za watu kama hawa.
Katika siku kama hii, ndugu yangu, ni haramu we Muislamu kumtumia ujumbe asiyekuwa Muislamu kwamba Merry Christmas, au ukamtumia kadi ya Krismasi, au ukamwandikia risala, au ukampa maua, au ukamnunulia zawadi, ama ukapokea zawadi kutoka kwake. Yote haya ndugu yangu, ukiyafanya wewe umeshiriki katika kumtukana Mungu kwamba Mungu ana mtoto, na Mungu hana mtoto ndugu zangu. Mwenyezi Mungu hajawahi kuzaa wala hajawahi kuzaliwa. Na ndio unaona ndani ya Qur'an hakuna mwanamke ambaye ametajwa kwa jina lake isipokuwa Maryam binti Imran. Huyu ndo mwanamke peke yake ambaye ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an, kwa sababu imepita kadhia nzito sana katika maisha ya huyu mwanamke, kadhia nzito. Na kuna sura nzima inaitwa Surati Maryam, ikadaiwa kwamba huyu mwanamke amezaa mtoto wa Mungu, huyu mwanamke alizaa na Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsafisha mwanamke kama huyu na kumweka mbali na yote haya ambao wanamdai na kumsingizia na kuweza kumpachikia kwamba aliwahi kuwa katika hali kama hii. Ndio unaona hao Wakristo wote na Mayahudi, ndugu zangu, ambaye leo wanamfanya Isa ni mtoto wa Mungu, na wengine wakamfanya Nabii Isa ni Mungu, na wengine hata hawajui wanamfanya ni nani. Siku ya kufa kwao hawa Wakristo hawa, unapomwona kafiri yoyote hapa nje, ndugu zangu, siku ya kufa kwake ndo atajua kwamba Nabii Isa alikuwa si Mungu wala mtoto wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in min ahli alkitabi illa layu'minanna bihi qabla mautihi, hakuna miongoni mwa hao waliopewa kitabu ambaye ni Wakristo na Mayahudi isipokuwa wataamini kwamba Nabii Isa hakuwa Mungu wala hakuwa mtume wala hakuwa mtoto wa Mungu kabla ya kufa kwao, yani kabla ya kafiri yoyote kuondoka duniani, siku hiyo ndo atajua kwamba Nabii Isa alikuwa sio Mungu na Nabii Isa alikuwa si mtoto wa Mungu, lakini itakuwa ni too late. Baadhi ya wanazuoni wanasema wa in min ahli alkitabi illa layu'minanna bihi qabla mautihi, ni kwamba hawa watu waliopewa kitabu watamwamini Nabii Isa wakati atakaporejea duniani kwamba Nabii Isa sio Mungu wala mtoto wa Mungu, kabla ya Nabii Isa naye kufariki dunia, kabla ya Nabii Isa kufariki dunia. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hajawahi kuzaa wala hajawahi kuzaliwa. Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Ikhlas, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Katika miujiza ya Qur'an ni hii aya, ndugu zangu. Hii aya kwa mtizamo wa fikra finyu ya binadamu ilikuwa inafaa iwe kinyume. Maana yake kiumbe mwanzo anazaliwa, alafu ndo baadaye anakuja kuzaa. Kama mimi na wewe tulizaliwa mwanzo, ndo baadaye tukawa watu wazima, tukaoa na sinai tukazaa. Lakini hii aya imekuja kinyume. Lakini kwa mtizamo wa binadamu hii aya ilikuwa inafaa iseme lam yulad wa lam yalid, hakuzaliwa wala hakuzaa. Lakini haikuja hivyo, imekuja lam yalid, hakuzaa. Maana yake tuma iliyoko duniani sasa hivi ni kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Sasa Mungu anafunga hapa, mimi sijawahi kuzaa, lakini hakuna tuma duniani umewahi kusikia wewe kwamba eti Mwenyezi Mungu naye amezaliwa. Haijawahi kutokea hii. Lakini wanasema mufassirin, lau itatokea hiyo, basi Mungu naye anafunga kabisa, na yeye vile vile hajawahi kuzaliwa. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo wala hana mwisho, hajazaa wala hajazaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Nabii Isa kimiujiza, namna Mwenyezi Mungu anavyoonyesha ndani ya Qur'an, anavyoweza kuumba anavyotaka yeye. Ameumba katika sehemu tofauti tofauti, katika njia tofauti tofauti, kumuonesha binadamu huyu kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu. Mwenyezi Mungu leo akiiambia hii ukuta kun fayakun, iwe binadamu, itageuka itakuwa binadamu. Ana uwezo wa kufanya hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an akaonesha uwezo wake wa uumbaji katika njia tofauti tofauti. Kwanza amemuumba binadamu bila baba bila mama, ambaye ni Adam alayhi salam. Hana baba hana mama, ameumbwa kwa udongo.
Kisha akamuumba binadamu kupitia kwa baba peke yake bila kuhusishwa mama. Na hili ni jambo ambalo kwa fikra ya binadamu ni jambo ambalo haiwezekani. Wewe ushawahi kumuona binadamu anabeba ujauzito? Haijawahi kutokea hiyo katika dunia hii. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa khalaqa minha zawjaha, Mwenyezi Mungu akamuumbia Adam kutoka ndani ya mwili wake Adam mke wake ambaye ni Hawa. Maana yake Nabii Adam alayhi salam alimea jipu hapa, ile usaha ikawa mkubwa, wakati wanataka kuidungua wamwage usaha, mara ikatoka mtoto. Mungu anaonesha uwezo wa kuumba kwake. Kisha ya tatu, Mwenyezi Mungu akamuumba binadamu kupitia kwa mama peke yake bila baba, ambaye ni Isa alayhi salam. Hana baba huyu, hajawahi kuguswa huyu mwanamke, ni mwanamke aliyotahirika. Kisha ndo akamuumba binadamu kupitia kwa baba na mama ambaye ni mimi na wewe. Sasa kama Mwenyezi Mungu ana mtoto, alikuwa anafaa kuwa Adam ambaye hana baba hana mama, au Hawa. Mbona hawawataji hawa kwamba ni watoto wa Mungu? Na Biblia yenyewe imewahi kusema hivyo kwamba hawa vile vile ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ambaye inaikusudiwa hapa kwamba ni viumbe vya Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha uwezo wa kuumba kwake. Ndio unaona Maryam alipotiwa mimba kimiujiza, kwanza Jibril alipomtembelea aliona jambo la ajabu sana. Jibril anamwambia, wewe utapata mtoto kwa uwezo wa Mungu. Anamwambia, vipi mimi nitapata mtoto na hajawahi kunigusa mwanamume yote? Mimi sijawahi kufanya uzinzi wala sijawahi kuguswa na mwanamke yote na mwanamume yote. Jibril anamwambia Maryam, kadhalika qala rabbuki, hivyo namna Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoamua, wewe utapata mtoto. Ndo alipopata ujauzito, ndugu zangu, Maryam aliona ili ni jambo la aibu kwa jamii yake, kwa wazazi wake, kwa familia yake. Itakuwa ni sifa aina gani leo mwanamke kama huyu ambaye hajaolewa anaonesha mfano aina gani kwa jamii yao? Ndo Maryam alipoona hii ni aibu akatoroka. Alitoroka ndugu zangu, hakukaa katika nyumba ya wazazi wake kwa sababu ya kuhofia aibu. Wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe leo vipi unapata ndoa nje, unapata mimba nje ya ndoa? Unaeleza nini familia yako? Unaichafua sura ya wazazi wako. Subiri katika hali ambayo uko ndani yake, usiige mifano ya watu kama hawa. Ndio unaona ndugu zangu, hawa wasiokuwa Waislamu, ma single mothers wamejaa kila mahali. Maana yake wanaona ghera mtu kuzaa kabla hajaolewa, na wallahi hakuna jambo la aibu kama hiyo. Sifa ya mwanamke Muislamu ni yule ambaye anayechunga ubikira wake, anachunga heshima yake, anachunga heshima ya wazazi wake. Isiwe wewe leo unakwenda kupata mimba nje na hujaolewa, unatafuta nini huko wewe mwanamke wa Kiislamu? Unatafuta nini? Ndio unaona huyu mwanamke Maria hajafanya chochote, lakini bado anaona ni aibu. Je, lau angelifanya ingekuwaje? Anatoroka maskini, anakwenda kujificha katika sehemu ambayo watu hawajui. Wazazi wake wanamtafuta, familia yake inamtafuta, mji mzima inamtafuta, hawajui Mariam iko wapi maskini. Kumbe Mariam analinda heshima yake na heshima ya wazazi wake na heshima ya familia yake na Uislamu wake. Lakini angalia jambo la ajabu ndugu zangu, huyu Mariam wakati aliporudi kwa wazazi wake amembeba mtoto, walipomuuliza umetoa aibu hii yote umeitoa wapi? Aibu gani hii umeleta kwetu sisi? Mariam akawaambia mimi sijafanya kitu. Na aliposema mimi sijafanya kitu, watu wote walimwamini. Leo mwanamke gani duniani ambaye hajaolewa ama hana mume wa halali, alafu aje na mtoto nyumbani, akiulizwa umemtoa wapi, aseme mimi sijafanya kitu, au ana ujauzito aseme mimi sijafanya kitu? Nani ambaye atamwamini mwanamke kama huyu? Lakini mwanamke huyu alikwenda chini ya mtende, ndugu zangu, akaenda akajifungua hapo kwa shida zote na dhiki yote na misukosuko yote. Alipomfungua Nabii Isa kama mama anavyofungua hospitalini au anajifungua manyumbani.
Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ya laiti mimi ningelikuwa nimeshakufa kitambo kabla ya haya yote kutokea, nikawa miongoni mwa watu waliosahaulika. Maana yake anaogopa aibu. Aibu hii ni aibu kubwa kwa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilibidi aingilie kati kumtuliza Maryam. Akamwambia Maryam, ikiwa kuna mtu yoyote ambaye atakuuliza, mtu yoyote ambaye ana udaku udaku ya kutaka kujua, wakakuuliza huyu mtoto umemtoa wapi, waambie inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu kwamba nimefunga saum, falan ukallima alyawma insiya, siwezi kuzungumza na yeyote. Basi ndo hapa Maryam akambeba mtoto wake akaingia naye kwenye mji wake, sehemu ambayo wazazi wake wapo, watu wake wapo, na ni mji mdogo ambayo watu wote wanajuana. Watu walipomuona Maryam amekuja na amebeba mtoto katika mkono wake, watu wote mtaa mzima walijitokeza. Ni aibu hii ndugu zangu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika surati Maryam, faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a saw'in wama kanat ummuki baghiya فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. فأتت به قومها تحمله, amekuja kwa watu wake ilhali ya kuwa amembeba Nabii Isa kwenye kifua chake. Wakamwambia, ewe Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na jambo la ajabu kwa kweli, umekuja na jambo la aibu. Baba yako hakuwa mtu mzinifu, wala mama yako hakuwa mwenye kutembea tembea ovyo. Familia hapa inatetewa heshima yake, ndugu zangu. Angalia leo Mwenyezi Mungu anaingia kati kutetea heshima ya wazazi. Ndio unaona wazazi ni watu ambaye wana heshima kubwa sana mbele ya watoto wao. Usijaribu kuvunja heshima ya wazazi wako wewe mtoto. Baba yako hakuwa mzinifu wala mama yako hakuwa mtu wa kutembea tembea ambaye anazinizini ovyo. Ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi. Hapo Nabii Maryam hakuzungumza na wao, akaashiria zungumzeni na huyu mtoto. Maana yake anawaambia zungumzeni na huyu mtoto. Wakamjibu Maryam akamwambia, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutazungumza na mtu ambaye ndo mwanzo hata kunyonya hajaanza kunyonya vizuri, hata kutambaa hajaanza. Ndo Nabii Isa alayhi salam, ndugu zangu, akaongea khutba, akatoa khutba kama hii ambayo ina nukta 13 ndani yake kutetea heshima ya mama yake. Na Wakristo mpaka leo hawaamini kwamba Nabii Isa alayhi salam Alizungumza akiwa mtoto mdogo. Kwa nini? Unajua, ni kwa sababu lao wataeleza watu kwamba Nabii Isa aliongea akiwa mtoto mdogo, basi mambo yote ambayo wanaitakidi leo kuhusu Isa, Nabii Isa aliyakataa akiwa bado hata hajaanza kunyonya sawa sawa, aliyakataa yote. Nabii Isa akawaambia inni abdullah. Hii ndio nasaha yake ya kwanza, khutba yake ya kwanza. Isa ibn Maryam anawaambia mimi ni mja wa Mungu, si mtoto wa Mungu wala sio Mungu, ni mja wa kawaida tu. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu tayari ambaye ni kitabu cha Injili, na amenijalia mimi kuwa ni miongoni mwa manabii wa Mungu. Manabii, si mtoto wa Mungu wala sio Mungu. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, akanijalia mimi kuwa maisha yangu yote imezungukwa na baraka ndani yake. Baraka, wanasema baadhi mufassirin, maisha yake Nabii Isa ilivyokuwa nzuri, na yeye mwenyewe Mungu akambariki kwa kuweza kufanya miujiza mbalimbali. Aliweza kumfufua maiti ambaye tayari ameshafariki miaka nyingi, akampa uhai kwa uwezo wa Mungu. Aliweza kumrudishia mtu kipofu ambaye hana macho, akamfanya akaweza kuona. Mtu yoyote ambaye alikuwa ni kiziwi, Nabii Isa aliweza kwa uwezo wa Mungu kumrudishia masikio yake na akasikia tena. Mtu yoyote ambaye alikuwa na maradhi za kutisha kama maradhi ya mbalanga, maradhi ya ngozi hii, Nabii Isa aliweza kumshika na kwa uwezo wa Mungu akamrudishia afya yake. Maana yake Nabii Isa anasema mimi yote haya ni kwa sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya uwezo wangu. Ndio unaona hawa leo wanaamini kwamba na wao vile vile wanaweza wakafanya baadhi ya miujiza. Wanawadanganya watu makanisani, kwenye mahekalu zao, kwamba leo wao wanawaponya vipofu na wanawafufua wafu na wanawafanya viwete waweze kutembea. Sasa kwa nini kuweka mochari tena? Si wangeitoa mochari yote hii ya Nairobi, ndugu zangu, waende tu hawa mapasta na mapadri wawafufue watu huko. Kuna haja gani ya kuweka mahospitali zote hizi? Waende mahospitalini wakawatibu watu. Hata huyo mmoja ambaye leo anadai kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, anadai kwamba yeye vile vile ni Mungu, anapewa ufunuo kutoka kwa Mungu, amewahi kushika mamiti ya wale viwete takriban kama 20 kwamba amewafanya viwete wakatembea. Leo Mungu amemchapa juzi kuamkia jana na maradhi ya magoti, ameshindwa kujitibu yeye mwenyewe, imebidi akimbie katika nchi ya Ujerumani kwenda kutibiwa. Sasa kwa nini hukujitibu wewe mwenyewe? Leo wanadanganya watu waende wakawafufua wafu kama Nabii Isa alivyofanya. Hizi zote wanatumia jina ya Isa kujitajirisha wao, si masala mengine haya. Nabii Isa anawaambia watu wake, waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis-salati waz-zakah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenihusia mimi kuswali swala na amenihusia mimi vile vile kutoa zaka. As-sala ya ikhwata al-iman. Nabii Isa anawahimiza watu wake kuhusiana na swala, bado wao ni wadogo sana. Wao Muislamu leo umeichukulia vipi nasaha ya Nabii Isa alayhi salam kuhusiana na swala yako? Je, umeipa swala kipaumbele katika maisha yako? Ama wewe ni yule ambaye kila siku alfajiri hauamki, salati ya isha inakupita kwa sababu unaangalia mpira, umefadhilisha vitu vingine ukaiacha swala? Ndugu yangu, hii ni hatari iliyokuwa kubwa sana. Wa awsani bis-salati waz-zaka ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Hapa naye Nabii Isa anaelezea miujiza, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu amenihusia mimi nimtendee wema mzazi wangu wa kike, mama yangu. Huyu Nabii Isa ambaye sasa hivi bado hata hajaanza kunyonya, alijuaje kwamba yeye hana baba? Kwa nini hakusema wabarran biwalidai? Mwenyezi Mungu amenihusia niwape heshima na kuwaheshimu wazazi wangu wawili, baba yangu na mama yangu. Amesema Bwana na Mwenyezi Mungu amenihusia nimpe heshima mama yangu. Amejuaje hana baba? Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na Mwenyezi Mungu hakunijalia mimi kuwa ni mtu jabari tena muovu.
Sifa ya mtu kuwa jabari, wewe leo hauwaheshimu watu, unawadharau watu, hautolee watu salamu, wewe ni jeuri mbele ya watu. Nabii Isa anapewa nasaha na Mungu hapa, anamkataza Muislamu yoyote kuwa na sifa kama hii. Lazima ujue kuishi na watu, lazima ujue kuingilia na watu. Kuna majirani, kuna wafanyakazi wako, kuna wazazi wako, kuna jamaa zako, kuna Waislamu wenzako ambaye leo unaishi nao katika mtaa mmoja na unaswali nao katika msikiti mmoja. Vipi unaishi na wao watu kama hawa? Wewe huwezi kuwa ni mtu jabari mbele ya watu, unajifanya wewe ndio una nguvu, unaweza ukapiga watu, unaweza ukawadhulumu watu. Mtu yoyote jabari ni mtu dhalim. Mwenyezi Mungu anamuhusia Nabii Isa, usiwe ni mtu jabari wala usiwe ni mtu muovu. Muovu ndugu zangu, Nabii Isa anakatazwa na Mungu hapa, ndugu zangu, usiwe ni mtu yoyote ambao unaifanya maovu ya aina yoyote ile. Muislamu wa kweli hanywi pombe, Muislamu wa kweli hajihusishi na biashara ya riba, Muislamu wa kweli hawezi kusikiza mziki. Mungu anamkataza Isa hapa. Muislamu wa kweli hawezi kuzini, Muislamu wa kweli hawezi kufanya kadha wa kadha wa kadha. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na amani iwe juu yangu. Hapa Nabii Isa anakataa vitu vitatu ambaye hao Wakristo na Mayahudi wanaamini juu yake. Amani itakuwa juu yangu mimi siku ya kuzaliwa kwangu, maana yake nimezaliwa kimiujiza na itakuwepo ni siku ya amani. Wa yauma amutu, na siku ambaye vile vile nitakufa itakuwa ni siku yenye amani katika maisha yangu mimi. Wao wanadai Nabii Isa alipigwa msalaba akauawa. Nabii Isa anakataa, bado yeye ni mdogo. Mimi kifo changu kitakuwa ni kifo chenye amani. Mwenyezi Mungu anasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua Nabii Isa wala hawakumpiga msalaba, lakini alifananishwa na mtu mwingine, Judas Iscariot. Nabii Isa akachukuliwa akapazwa mbinguni, yuko hai. Na Nabii Isa atarudi, ndugu zangu, bado yuko hai, atarudi. Na Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume inasema Nabii Isa atarudi duniani kwa sababu nne. Sababu ya kwanza, Nabii Isa atakaporudi duniani atarudi kwa kuwa ni katika alama za Kiyama, ashrati saati al-kubra, zile alama za Kiyama kubwa kubwa, mojawapo ni Nabii Isa kurudi duniani. Ndio Nabii Isa atakaporudi atakuwa ameishika mabawa kama anavyoelezea Rasulu sallallahu alaihi wasallam, mabawa ya Jibril alayhi salam, atashuka naye kutoka mbinguni, anateremka naye mpaka katika Baitul Maqdis, atashukia pale. Ndo wakati huo ndugu zangu yatatokea mambo baada ya mambo. Hii yote ni katika alama ya Kiyama. Nabii Isa atakapoteremka, na hapo hapo Mahdi al-Muntadhir ambaye ataleta adala katika dunia hii, naye atajitokeza. Atakwenda katika msitu wa Baitul Maqdis, atakutana na Nabii Isa alayhi salam, atamwambia Nabii Isa, naomba uwaswalishe watu. Nabii Isa atamwambia hapana, sio mahali pangu hapo. Ndo Mahdi al-Muntadhir atamswalisha Nabii Isa pamoja na Waislamu wengine. Ndo hapo hapo haitopita muda, Ad-Dajjal, Masihi Ad-Dajjal naye atajitokeza. Na huyu Masihi Ad-Dajjal atajitokeza katika dunia hii, ataishi tu kwa muda wa siku 40. Mtume anasema siku 40, siku moja ni sawasawa na mwaka, siku moja ni sawasawa na mwezi, na siku moja ni sawasawa na wiki. Na masiku 37 iliyobakia itakuwa ni masiku ya kawaida. Kwa hivyo kwa muda wote huu siku 40 ikiwa ni mwaka, itakuwa ni ataishi Masihi Dajjal katika ardhi hii kwa mwaka mmoja na miezi minne na wiki mbili. Atazunguka dunia nzima na ataleta fitna kubwa sana. Yeyote ambaye atakayekuwa hai wakati huo atakuwa kwenye mtihani mkubwa sana, isipokuwa yule ambaye ana imani ya hali ya juu. Atawadanganya wengi na atawaonesha kwamba ana uwezo, na Mungu atampa uwezo wa kuwafitini watu. Ataweza kuwafufua mababu za watu ambao walifariki miaka na miaka. Anaweza akateremsha mvua kwa watu wa mtaa fulani tu, na pale pale ikazaa mazao, na siku hiyo hiyo wakavuna.
Wengi wa watu watafitinika, lakini Nabii Isa alayhi salam atakapopata habari kwamba Masihi Dajjal ameshajitokeza, sababu ya pili ya kuja Nabii Isa ni kuja kumuua Masihi Dajjal, na atampata Masihi Dajjal katika Babu Lud ndani ya Palestine. Ndio unaona hawa Mayahudi wanajua hiyo. Na Nabii Isa alayhi salam, namna Mungu alivyompa uwezo, atamuua Masihi Dajjal ndani ya Babu Lud. Lakini sababu ya tatu kwa nini Nabii Isa kurudi duniani, atarudi kuja kuvunja misalaba. Mtume wa sallam anasema atakuja kuvunja misalaba. Leo Wakristo wengi na Mayahudi wanaamini kwamba Nabii Isa alayhi salam atakaporudi atawajua wafuasi wake kupitia kwa msalaba. Kwa hivyo wewe ukifariki, weka msalaba kwenye kaburi lako, vaa msalaba kila wakati mwilini. Nabii Isa akirudi atakuja kuwachukua watu wake kwa alama ya msalaba. Wenyewe watashangaa kumwona Nabii Isa anavunja misalaba na anaingia msikitini kuswali. Na ndo hapo watageuza kauli, watasema kumbe Nabii Isa ambaye tunamngojea sisi ni gaidi kama hawa wengine. Watamgeuzia lugha pale, kwa sababu yeye ni Muislamu wa kweli. Lakini sababu ya nne kwa nini Nabii Isa atarudi duniani, atarudi duniani kwa sababu ya kuja kufa. Hajakufa bado, hajawahi kufa. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi zote zitaonja mauti. Na Nabii Isa atarudi na ataishi kadri ambaye atakayeishi, na atafariki na atazikwa kama vile Waislamu wanavyozikana, kama vile Waislamu leo wanavyozikana. Ndio unaona hii masala ya Maryam kutuhumiwa kwamba amezaa nje ya ndoa, amezaa mtoto wa Mungu. Wanatafsiri wanazuoni wanailinganisha na hadithi al-ifk. Bi Aisha radhiallahu anha alipotuhumiwa kwamba yeye amezini na ni mke wa mtume huyu, wakati Bi Aisha anatuhumiwa kwamba ana zinaa, Bi Aisha alikuwa na umri wa miaka 15. Lakini wanaeleza watu baadhi mufassirini wanasema ni vipi Bi Aisha aliamiliana ile tuhuma ambayo watu walimtuhumu kwamba amezini nje ya ndoa na ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanajibu baadhi ya wanazuoni wanasema aliamiliana tuhuma hii kama vile Maryam mama yake Isa alivyoamiliana tuhuma ya watu ambao walimtuhumu kwamba amezini nje ya ndoa. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi Waislamu hatufai kusherehekea siku kama hii, na hii siku ni siku hatari ya ajabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha katika njia moja na nyingine, tusijaribu hata katika siku hiyo kushiriki katika mambo haya. Wewe leo, hata mfano leo wewe unauza duka, katika siku hiyo unapewa oda ya vitu vingi, mfano oda ya maua, unapewa oda ya keki, unaambiwa na kafiri, bwana njoo unichinjie mbuzi yangu siku ya Idi, siku ya Krismasi, au anakuletea pilao mlangoni kwako siku ya Krismasi. Katika siku hii hufai kupokea, ndugu yangu, hiyo oda iache kwa sababu ya Mungu. Wewe leo lao angelitukanwa mama yako au baba yako mzazi, alafu huyu ambaye anayemtukana baba yako na mama yako eti siku ya Krismasi anakuletea sinia ya pilao, utaipokea? Hauwezi. Vipi Mungu leo hapa anavunjiwa heshima? Sisi Waislamu hatujakatazwa kuishi na hawa watu katika njia ya amani, ujirani mwema, biashara ya halali, tutawasaidia pindipo kuna haja ya kuwasaidia. Imetokea huyu asiyekuwa Muislamu ni jirani yako na amekuwa mgonjwa, hana pesa ya kwenda hospitalini, mpeleke hospitalini hata kama ni kafiri. Mtoto wake amefukuzwa school fees, mlipie fees yake. Hana kitabu, mnulie kitabu mtoto wake hata kama si Muislamu. Wakati mwingine umepika chakula kizuri, Mtume anasema ongeza maji kwa ajili ya jirani yako hata kama si Muislamu. Lakini inapofika masala ya itikadi, ndugu zangu, lakum dinukum waliyadin, nyinyi muna dini yenu na sisi naye tuna dini yetu. Ndio unaona hawa makufara ambaye leo wanaishi hapa wanawafuata hawa wazungu, na wazungu hawa wanawadhalilisha. Leo mambo yote ambayo Nabii Isa alifanya duniani, ndugu zangu, sisi Waislamu ndio ambao tunayafanya, Wakristo hawafanyi. Maana yake hawa wanadanganywa na wazungu kwamba watu weupe wale, kwamba sisi ni wafuasi wa mtoto wa Mungu, wafuasi wa Mungu ambaye ni Isa.
Na huku wanakwenda kinyume na mafundisho yote ambayo Nabii Isa alayhi salam aliweza kufundisha. Na ndio unaona hapa ndugu zangu, yale yote ambayo Isa aliwahi kufanya duniani katika tabia njema na mambo mazuri ambayo alikuwa akiyafanya, Waislamu ndio wanayafanya. Hawa wasiokuwa Waislamu hawafanyi. Leo ndugu yangu, Isa ibn Maryam alipokuwa yuko duniani alikuwa akiabudu Mungu mmoja. Wakati Nabii Isa hajapazwa mbinguni, hakuna mtu alikuwa anasema Nabii Isa ni Mungu wala mtoto wa Mungu. Watu wote walikuwa wanajua huyu ni mtume wa Mungu, amezaliwa kimiujiza kama vile Adam na kama vile Hawa. Na hii katika Biblia ukienda kwenye Mathayo 29:59 utapata kwamba Nabii Isa alayhi salam aliabudu Mungu mmoja peke yake. Nabii Isa alayhi salam alisujudu katika ardhi, kama ndani ya Mathayo 29:4-4-10, Nabii Isa aliporomoka mpaka chini akaweka bapa lake la uso kwenye ardhi. Leo Waislamu ndio ambao wanasujudu. Hawa wasiokuwa Waislamu, Wakristo na Mayahudi wanainama hivi tu. Iko wapi mafunzo ya Isa hapa? Nabii Isa kabla ya kwenda maombi aliitisha maji akatawadha mwanzo. Leo wao hawatawadhi, wanaingia kanisani bila kushika maji. Waislamu ndio ambao wanatawadha. Nabii Isa alayhi salam alifunga siku 40. Waislamu leo wanafunga siku 30. Hawa hawafungi. Na ikiwa Mkristo utamuone tena kwambia mimi vile vile nafunga, anafunga kuacha chakula fulani ambaye anaipenda yeye. Anakuambia hiyo siku, mfano nyama, anapenda nyama sana Hiyo siku hawezi kuikaribia nyama. Kufunga gani hii? Nabii Isa ndivyo alivyofanya hivi. Nabii Isa alayhi salam alivaa kanzu kama yangu hii, ndugu yangu. Naenda kwenye Old Testament, na haya mambo mimi ninayozungumza ni ushahidi ndani ya Biblia, wakaitafute wenyewe. Na Waislamu ndio ambao wanavaa kanzu. Wakristo wengi leo hawavai kanzu. Wale wanawake ambao walimzunguka Nabii Isa wakati Nabii Isa yuko duniani, akiwepo na mama yake mzazi Maria, walikuwa wanavaa hijab na jilbab na niqab. Mama yake Isa alivaa niqab na hijab na jilbab. Leo wanawake wa Kiislamu ndio ambao wanavaa kama alivyovaa Maria mama yake Isa. Hao Wakristo leo wanatembea uchi, wanavaa mavazi ambaye hata sheitani mwenyewe anauliza, jamani, hii pia mtasema ni mimi ndio nimewapoteza hawa? Yaani ni aibu, unashangaa, na ni wote wako hivyo. Maana yake watoto wadogo wanaanza kulelewa kuvaa suruali, suruali ya kiume na kuacha mapaja yake wazi. Anafundisha yote haya na ni kinyume na mafunzo ambayo Nabii Isa alayhi salam alikuja naye duniani. Nabii Isa alitairi, ndugu zangu. Waislamu wote leo wametairi, wote, hakuna Muislamu ambaye hajatairi hapa. Leo takwimu inaonyesha mapasta wengi na mapadri wao wengi wao hawajatairi, na Nabii Isa alitairi, ndugu zangu. Sasa iko wapi mafunzo ya Nabii Isa alayhi salam ambaye leo wanayadai hao? Leo Nabii Isa alayhi salam ndani ya Biblia aliharamisha kula nyama ya nguruwe katika Leviticus 11, ndugu zangu. Nabii Isa anawaambia wafuasi wake hii nyama ni chafu. Wao wanakula nyama ya nguruwe, Waislamu ndio ambao hawali nyama ya nguruwe. Nabii Isa aliharamisha mtu kula riba. Anawaambia wafuasi wake mtu yoyote ambaye atakayefanya biashara asiongeze chochote katika mambo ya riba wala asipunguze mengine. Leo nani ambaye hawajihusishi na mambo ya riba? Isipokuwa kuna baadhi ya Waislamu leo wamefitinika na mambo haya. Kwa hivyo kama kuna Ukristo hapa duniani, ndugu zangu, Waislamu ni Wakristo zaidi kuliko Wakristo wenyewe, kwa sababu tunamfuata Nabii Isa alayhi salam katika nyanja zote. Maana yake manabii, ile dini ambayo walikuja naye, mission yao, malengo yao ilikuwa ni ile ile ambayo ni moja. Hapa naona wakati umeshanikata ndugu zangu, ingawa kuna swali moja ambaye inaulizwa katika jamii zetu leo na kila Muislamu leo lazima ajue. Unajua hawa wasiokuwa Waislamu leo wanaisoma Uislamu, wanaisoma Qur'an si kwa sababu ya kutaka kuijua ukweli, ni kwa sababu ya kutafuta zile ayati mutashabihat, zile aya ambaye zinafanana, ili kuwachanganya watu ambaye hawana elimu katika dini hii.
Sasa wewe ukiwa huna elimu, kupotea hapa ni ndugu zangu ni rahisi. Ndio unaona kuna baadhi ya watu mitaani zetu hii kama Eastleigh na mengineo, wengine wao wamewahi kuritadi. Mtu ameritadi anaiachi dini, anaritadi kwa sababu ya maswalihi dunia, anatafsiri aya anavyotaka yeye, anatafsiri aya katika surati Nuh, yale majina ya majini na masanamu yale, anasema kwamba haya Waislamu wanaabudu sheitani. Nabii Nuh alipowaambia watu wake kwamba wasiabudu Allata wal Uzza wa Manat wa Yauqa wa Yautha wa Nasra, hizi ni majina ya miungu ya kisanamu yale. Wanasema unaona, hawa Waislamu wanaabudu mashaitani kulingana na surati Nuh, wanatafsiri wanavyotaka wao. Sasa kuna moja imewahi kutokea ndugu zangu katika mji wetu wa Nairobi hii, na hii ni lazima tuchukue tahadhari, hasatan Waislamu ambaye bado elimu yao ni ndogo. Kupotoshwa hapa ni rahisi sana. Katika mtaa mmoja wapo hapa Nairobi, hawa mandugu zetu ambaye leo wanahubiri Biblia, wanafanya kazi ya comparative, wanahubiri Biblia ili kuwasilimisha hawa Wakristo. Waliwahi kwenda katika mtaa mmoja hapa Nairobi, kama ada yao, wameweka maspika zao yale makubwa makubwa, kisha mmoja wao anasoma Qur'ani kwanza, inafunguliwa na Qur'an, alafu mmoja wao katika hao waliohudhuria katika Waislamu anatoa mawaidha kama dakika 10 15, alafu baada ya hapo anawapa nafasi wale Wakristo kuuliza maswali. Sasa baada ya yote hii kufanyika, pasta mmoja akasimama. Huyu ni mmoja katika watu ambaye ni wakubwa ndani ya kanisa. Akasimama akasema, leo mimi niko na swali nataka niulize, na hii swali leo nitajibiwa leo. Leo leo mimi nitakuwa Muislamu. Leo leo mimi nitakuwa Muislamu. Na nisipojibiwa basi safari yangu ya kuja kusilimu bado iko mbali sana. Akafungua katika surati Al-Maida aya nambari 116. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na Nabii Isa alayhi salam, anamwambia ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Wewe Nabii Isa, wewe ndio ambao uliambia watu kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kwamba kuna Mungu wengine asiyekuwa mimi. Nabii Isa anamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi Allah, sijawahi kuambia mambo kama haya. Mimi siwezi kuongea jambo ambalo sina elimu nacho. Lakini hapa ndo mahalu shahid ambapo wanatafuta wao. Nabii Isa anamwambia Mungu, kwa nini mimi sijawahi kusema maneno kama hayo? Kwa sababu ikiwa nimeyasema Mwenyezi Mungu, wewe unajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika wa anta allamul ghuyub. Innaka anta allamul ghuyub. Kwani wewe Mwenyezi Mungu unajua kilichoko ndani ya nafsi yangu mimi Nabii Isa, lakini mimi Nabii Isa sijui kilichoko katika nafsi yako wewe Mwenyezi Mungu. Sasa huyu pasta anawaambia wale Waislamu kulingana na hii aya katika surati Al-Maida aya nambari 116, ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafsi. Na ikiwa Mungu ana nafsi, ina maana kwamba katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi zote zitaonja mauti. Kwa hivyo ina maana iko siku naye Mungu atakuja kufa. Sasa wale Waislamu waliokuwa pale ambao wanadai kwamba wao ni mashehe, waliposhindwa kujibu hili swali walianza kutukana, wakasema takbir, makafiri nyinyi, mtaingia motoni nyinyi. Sasa takbiri inatokea wapi ndugu zangu? Wewe umeulizwa swali, ikiwa unajua kwamba unaona hili swali ni nyeti, unajua mimi siwezi kujibu, kwa hiyo unaanza kutukana. Afadhali wangewaambia hawa mapadri na mapasta wao, kweli kwa kweli ndio swali ambayo tumeisikia leo, lakini kwa kuwa kesho tunaendelea hapa, kesho tutarudi na jawabu yake. Lakini kuna baadhi ya Waislamu wanasema, wallahi, Waislamu wengi walitoka katika mkutano huo, wengi wao wakichanganyikiwa, wakijua kweli iko siku naye Mungu atakuja kufa. Na hii swali ndugu zangu, ni jawabu yake ni rahisi ya ajabu.
Jawabu yake kwa sababu ya wakati ni mbili. Jawabu ya kwanza, haya mazungumzo ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza na Nabii Isa katika surati Al-Maida aya nambari 116 ni siku ya Kiyama, wakati dunia imeshakwisha, watu wameshafufuliwa, hisabu sasa karibia inaanza kufanywa, ndio Mungu anawauliza manabii hawa, kwa sababu parapanda itakapopigwa siku ya Kiyama itapigwa parapanda mara mbili, kama ilivyokuja katika surati Zumar. Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Itapulizwa parapanda mara ya kwanza na malaika Israfil, vitaangamia vyote vilivyo katika mbingu na ardhi isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu hatotaka wapambane na hii swaika ya kwanza, lakini wao wote vile vile watakufa. Wengine wamesema kwamba ni malaika, wengine wamesema ni mahurul ain. Hizi zote ni kauli, na Mwenyezi Mungu atawaua malaika wote na vitu vyote, atabakia Mwenyezi Mungu peke yake. Na Mungu atauliza swali, na hii swali hakuna ambaye atakayejibu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Baada ya viumbe vyote kuangamia na kufariki, Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku al-yawm, ni ufalme wa nani leo? Hakuna ambaye atakayejibu isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lillahi alwahid alqahhar, Mwenyezi Mungu ufalme wote ni yake yeye Mwenyezi Mungu aliokuwa peke yake mmoja, na yeye ndo mwenye uwezo na mwenye nguvu. Ndo hapo atamfufua malaika Israfil apulize parapanda mara ya pili, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Atapuliza mara ya pili, sasa viumbe vyote toka mtoto wa Adamu wa kwanza alomuua ndugu yake mpaka mwisho wa dunia wakitahamaki, wamesimama kwenye uwanja wa mahshar wakiwa uchi kama walivyozaliwa, wanaume kwa wanawake. Bi Aisha anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wanaume kwa wanawake, kila mmoja atamwangalia uchi wa mwenzie. Mtume anamwambia Bi Aisha, al-amru ashad ya Aisha, mambo ni mazito hapa, hakuna mtu atathubutu kuangalia uchi ya mwenzie, kila mmoja anajali yake. Mimi hali yangu itakuwaje? Nitakapoulizwa nitajibu nini? Mimi ni mtu wa peponi au mtu wa motoni? Nani ambaye atakuwa na wakati wa kuangalia uchi ya mwenzie hapa? Lakini baada ya yote haya, ndugu zangu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kuwafata hawa manabii mmoja baada ya mwingine. Atamfuata Nabii Nuh alayhi salam, atamwambia ya Nuh, wewe ulifikisha ujumbe? Nabii Nuh atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi nilifikisha ujumbe kwa watu wangu, na wewe unajua zaidi. Mwenyezi Mungu atamweka Nabii Nuh kando, atawaita watu wa Nuh, enyi watu wa Nuh, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, Nabii Nuh aliwafikishieni ujumbe? Watu wake Nuh watamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi hatujawahi kumuona mtu kama huyu, leo ndo mara ya mwanzo tunamuona hapa, kwa sababu wanajua wakikubali kwamba aliwafikishia ujumbe watakuwa mashakani. Ndio Mwenyezi Mungu atamuita Nabii Nuh mbele ya watu wake, atamwambia ya Nuh, wewe unaniambia kwamba umefikisha ujumbe na watu wako wanakataa, sasa utaniambia nini wewe? Nabii Nuh atalia, atasema mashahidi wangu ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ummati Muhammad, mimi na wewe ndugu zangu ndo ambaye tutakwenda kutoa ushahidi mbele ya Mungu kwamba Nabii Nuh alayhi salam alifikisha ujumbe. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Tutatoaje ushahidi na Nabii Nuh ameishi miaka nyingi, imepita miaka mingapi? Tutatoa ushahidi na kumtetea Nabii Nuh kwa kuwa Qur'ani imethibitisha kwamba Nabii Nuh alayhi salam alifikisha ujumbe. Ndio hapo Mwenyezi Mungu atamuita Nabii Isa, atamwambia Nabii Isa, wewe uliambia watu kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Hapo sasa dunia imeshakwisha, watu wote wameshakufa, Mungu ameshauliza swali, ndio hii sasa inakuja baadaye. Mambo yote yameshamalizika, Mungu ameuliza swali, nani ambaye ni mfalme wa leo? Ndio Nabii Isa atamwambia Allah, mimi sitawahi kuambia hivyo. Alafu ndugu zangu, tupate kujua Nabii Isa aliposema kwamba ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Leo mandugu zetu hapa katika Uislamu, ukizungumza mambo kama haya katika sifa za Mungu kwamba yeye ana nafsi, Mungu mwenyewe amesema ana nafsi ndani ya Qur'ani. Mungu amesema ana mkono.
Mungu ana miguu katika hadithi al-Kursi. Mwenyezi Mungu anaona, anasikia, lakini laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hakuna kinachofanana na Mungu, na Mungu anaona na Mungu anasikia. Usije ukahadaika kwamba nafsi ya Mungu ni kama yako na yangu, wala usije ukahadaika kwamba macho yako inaona kama ya Mungu yako na yangu. Hapana. Binadamu leo wanasema wanasayansi, anapoangalia kipeo cha mbele kabisa haiwezi kuzidi mita 400. Mita 400 baada ya hapo hawezi kuona kitu. Lakini leo duniani kuna binadamu bilioni 8. Population ya ulimwengu leo ni 8 billion. Mungu anawaona hawa wote kwa wakati mmoja. Mimi nimesimama juu ya mimbari ya Masjid Salam katika mtaa wa South C, time hii, wakati huu, Mungu anawaona wote hawa duniani, na anajua nani anafanya nini, nani anasema nini, nani ana nia gani, hata ile jambo ambayo hujafikiria kuyafikiria. Na hii ni binadamu tu, tuache viumbe wengine, wanyama, ndege, wadudu, mimea, mpaka yale matawi ambayo yanadondoka kutoka juu ya mti, Mungu anajua kwa wakati huu yamedondoka matawi mangapi duniani, na samaki wote baharini, na kila mmoja Mwenyezi Mungu anamkidhia haja yake. Ndio anasema alosema, subhana alladhi yasma'u sauta ad-dud fi khalali al-ud wa dablibu an-namlata as-sauda fi al-layali as-sud. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye anamsikiza mdudu chungu akiwa ndani ya mti, ndani ya gogo, Mungu anamsikia huko ndani. Wadablibu an-namlata as-sauda fi al-layali as-sud, na dukuduku ya mdudu chungu alikuwa mweusi katika giza totoro. Yeye mwenyewe mweusi na giza yenyewe ni giza, Mungu anamuona na anampa riziki yake, anamkidhia haja yake, anampa hewa ya kupumua, anamkuza mwili wake, anamlinda katika sehemu ambayo ipo, anampa mpaka maji ya kunywa. Kwa hivyo Mungu anajua kila kitu, lakini hafanani na binadamu wala viumbe. Ndugu zangu, hii siku ni siku hatari, na kila mmoja wetu akae mbali na hawa watu warongo hawa. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Mpaka mwisho wamewadanganya hawa wasiokuwa Waislamu kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mtu mzungu, alikuwa mweupe, na sheitani alikuwa mtu mweusi. Waliyadhu billah, kwamba sheitani rangi yake ilikuwa nyeusi. Mtu kuwa mweupe na weusi kwanza mbele ya Mungu si chochote hilo. Na hao wanaye wakatoa movie yao, wakatoa aina ya sinema fulani, wakaandika kwamba Nabii Isa alikuwa ni mtu mweusi na sheitani alikuwa mtu mweupe. Ndio anasema Ahmed Deedat, hakuna siku ambaye maasi inafanyika duniani kama siku ya Krismasi. Ndo akaitafsiri Kihibru, na huyu ni Ahmed Deedat, katika lugha ya Hibru, kirri maasi maana yake ni siku ambaye maasi inafanyika kwa wingi sana. Kama vile leo katika msikiti huu, msikiti haina kiti cha mtu hapa, ndugu zangu. Msi katika lugha ya Kiswahili ni kitu ambacho hakuna kiti cha mtu hapa. Alhaqu liman sabaq, hakuna kiti cha mtu kwamba kuna kiti ya padri, kuna kiti ya bishop, kuna kiti ya father. Mtu yoyote aliyotangulia mwanzo, huyo ndio sehemu ambayo atakayekaa. Kama vile walivyotafsiri neno sinema. Sinema maana yake si neema, hakuna neema hapo, ni maovu matupu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi an'amana bi ni'mati al-islam, walhamdulillah alladhi hadana bil islam, walhamdulillah alladhi arsala Muhammadan bidini al-islam liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا في جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وأرض اللهم عن الخلفاء الراشدين الهداة المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن صحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين، اللهم أحينا مسلمين، وأمتنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. اللهم ثبتنا عند الممات، اللهم ثبتنا عند السؤال، اللهم ثبتنا على الصراط يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والعزة. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، وصل وسلم على محمد في الآخرين، وصل وسلم على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.